Mtu akizungumza ukweli mnamchukia, akizungumza uongo mnampenda. Sasa mimi na silaha zako ngapi? Na silaha zako nyingi, kwa sababu nakujua kila kitu na najua kila kitu, lakini nakustai na kuheshimu kama mdogo wangu hivi.
Unamjua mshikaji?
Ukifungua mdomo na mimi nafungua mdomo. Yaani wewe wakati unaagiza pombe ili ulewe, mimi utanikuta nishalewa bila hata kunywa kitu chochote. Mimi utanikuta nishalewa bila hata kunywa kitu chochote.
Yoyo. Unaambiwa bwana mdogo anakuumiza kichwa.
Nani?
Bwana mdogo.
Ndio nani?
Yoyo.
Anafanyaga nini? Kaishaisha. Tusizungumzie mtu ambaye kaishaisha. Yaani wewe ndio unamtafutiaga kiki. Kaishaisha, kaishapotea, hayupo. Yaani hayupo. Kush na babuji. Kuishi. Watu wanakuambia kaishaisha. Achokonoe H Baba ni mchokonoe vizuri. Akifungua mdomo ndo nitaongea sasa yale yenyewe ya ndani. Unajua yani akichokonoa leo kesho mimi naliamsha. Yaani nyinyi akichokonoa leo kesho yake nitafuteni. Yaani mapema kabisa naliamsha sasa. Ndo nawapa ukweli sasa kabisa anafanyaga nini na ni kwa nini anafanya hivyo. Ndo nitaongea sasa. Kwa sababu unajua najiongeleaga kuhusu tu jamani nilipwe kafedha kangu. Ndio nazungumziaga hicho. Lakini sijaja kuzungumzia maisha ya mtu binafsi kuingiza kabisa. No. Ila ukija kwenye kuleta dharau kuhusu H Baba, ndugu, sasa mbona namwaga huu? Namwaga kila kitu sasa. Ili watu sasa wewe mimi niharibikiwe na wewe nawe uharibikiwe. Sababu lengo ni hilo, yani kwamba unapotaka yani sasa kumshusha mtu. Sasa mimi na silaha zako ngapi? Na silaha zako nyingi kwa sababu nakujua kila kitu. Na najua kila kitu, lakini nakustai na kuheshimu kama mdogo wangu hivi.
Unamjua mshikaji?
Ukifungua mdomo na mimi nafungua mdomo. Yaani wewe wakati unaagiza pombe ili ulewe, mimi utanikuta nishalewa bila hata kunywa kitu chochote. Sasa mimi nalewaga bila kunywa pombe. Alafu mimi nitaongea sijanywa. Sasa pale wataangalia maneno ya mlevi na maneno ya mtu ambaye hajanywa.
Hasira za nini hizo H Baba?
Yupo yuko sahihi. Mimi sina shida na mtu. Mimi muda wote, sio mimi nacheka muda wote. Mimi wana enjoy maisha yangu kila siku. Okay. Yani unajua kuna kitu sasa kinaitwa kwa mfano juzi sema mimi nisipomzungumzia mtu huwa anapotea. Issue ya Kajala haihusiani na mambo yako. Kajala muache. Yaani kuvishwa pete usichukie sana.
Kwani anachukia nini?
Unafikiri haya makasiriko yote ya kuongea ovyo ovyo ni nini? Si ile pete ya Kajala.
Kwani Kajala amevishwa pete?
Kajala na pete mpya. Hiyo ndo sababu, ndo maana mwamba umeona macho amemtoka, roho imemtoka, maneno mengi, povu kubwa. Ndugu, kwani wewe ndo wa kwanza kuachwa? Ishapitwa na wakati tayari, basi vumilia tu. Mdogo wetu ndio hivyo, Kajala kaishavishwa pete, ana mtu mpya, ana maisha mapya. Basi mbariki tu. Spenzi lishakufa. Oh, nisipomzungumzia mtu anaisha. Sasa ni kama eti Kajala kaishapotea. Apotee kwenye lipi? Mwache dada watu, maisha yake yanaenda vizuri, amemnyokea, yuko vizuri. Mimi nampenda Kajala. Kanyooka.
Nakumbuka juzi Kajala alizungumza kwamba sasa hivi amempata mwanaume ambaye hitaji la moyo wake, yani kwamba mwanaume sahihi kabisa ambaye amempata sasa hivi. Wengi wakaona kama Kajala anazungumza tu, lakini ni maneno tu ambaye anazungumza, kwa sababu hakuweka wazi huyo mwanaume sahihi ambaye amempata. Aliishia tu kuandika pale kwenye Insta story kwamba I got a man I wanted, I want.
Kajala yuko vizuri. Mimi nimpongeze tu. Unajua mtu usitake kuaminisha Watanzania kwamba ni wewe ndio ulisababisha yeye awe hapo. Wewe haujaja da, Kajala yupo. Wewe uko kijijini, Kajala yuko mjini. Kajala ni mtoto wa mjini, kaishi hapa, maisha yake hapa, hajawahi kusanda hata siku moja. Kajala yuko vizuri. Kwa hiyo kuwa na maisha mengine, mshaachana, fanya maisha yako.
Kwani kati ya Harmonize na Kajala nani ambaye sasa hivi amepoa baada ya kuachana?
Asa kupoa kivipi? Kwa sababu huyu ni mwanamke na huyu ni mwanaume. Kajala haimbi mziki. Huyu wa mziki aishafunikwa, muda wake ushaisha.
Funikwa na nani sasa?
Hayupo. Kwani yuko wapi? Hebu ingia kwenye simu hapo. Kwenye top 20, kwenye trending kama yupo hapo. Hebu ingia basi kama hayupo.
Hajaachia ngoma.
Sisi tunaangalia trending. Mambo ya kuachia ngoma ni wewe na maisha yako. Ukishafeli sasa labda hata hana hela kushoot video.
Aseme tu, ashuke chini tu akamwombe Diamond Platnumz Simba ampe hela ashuti video. Usishuti video za harusi, video za harusi wachie kina H Baba.
Labda kwa mtazamo
Nisikilize, video za harusi wachie kina H Baba. Wewe si ushasema msanii mkubwa, weka budget kashuti mavideo makubwa watu waone kama Diamond anachokifanya. Chana na bla bla kelele kelele, video za harusi wachie kina H Baba. Kwa hiyo awekeze kwenye mziki wake, afanye mziki. Kajala muache. Kajala na pete kubwa. Umeiona ile Tanzanite OG ile. Hiyo ndo sababu, kwa sababu Kajala kaposti juzi kuhusu pete. Jana mwamba povu linatoka kubwa. Sasa mwizi na jana lilewa. Unajua ningesikiliza watu sasa hivi ningekuwa na maendeleo makubwa sana. Ungesikiliza watu nini? Wewe ushapiga chini wakina H Baba ukawadhulumu fedha zao ndo kazigawagawa huko. Sawa, endelea na maisha yako. Sikutaka kusikiza watu. Sasa unaenda kufilisika ndo unakumbuka watu. Na magari ya mikopo. Tuendelee.
Harmonize aliandika kwenye Insta story yake jana kwamba Harmonize anasema kwamba amepitia visa na mikasa mingi kweli kweli huu mwaka 2023, kwamba pesa nyingi aliwekeza kwenye mahusiano na angejaribu kuwekeza kwenye vitu vyake vya msingi, basi nadhani sasa hivi angekuwa yuko mbali kweli kweli.
Nyadundo, sema Nyadundo. Sema Nyadundo.
Lakini pia Harmonize akazungumza kwamba hizo pesa ambazo aliwekeza ama alitumia kwenye mahusiano, yani kwa wanawake, angetumia labda angempa labda mwanamke mmoja wa Kitanzania, basi mwanamke huyo angekuwa ni mjasiriamali mkubwa kweli kweli, endapo kama Harmonize angeamua kumpa huyo mwanamke mmoja wa Kitanzania. Labda kwa mtazamo wako ulionaje maneno ya Harmonize kwamba ametumia pesa ndefu kweli kweli kwenye mahusiano kuliko kuwekeza kwenye vitu vyake vya msingi? Karibu.
Kwanza tumpe pole.
Unampa pole Harmonize.
Pole sana Nyadundo, kama kweli alikukuta au pole sana. Achana na kuwekeza tu fedha kwa mtu. Ukisema ulihonga, uliwekeza, hayo Watanzania hawataki kujua.
Ameweka wazi kwamba jamani,
Watanzania hawataki kujua. Watanzania ni mashabiki wa mziki, sio mashabiki wa maisha yako. Achia goma tu, watu waondoke. Achana na story ambazo hazina misingi, hazina faida, hazina kitu chochote.
Amezungumza visa na mikasa.
Kaulizwa na nani? Aliulizwa na nani?
Yaani amevumilia, kaona koo kama linawashwa hivi, kaona ateme nyongo.
Aliulizwa na nani? Hakuulizwa na mtu yoyote. Kielele chake cha kuzungumza kikubwa tu ni kwamba mimi nakuombea kila la heri kwenye maisha yako, ufanikiwe na uzidi kufanikiwa na uzidi kuhonga tena na uhonge tena zaidi na zaidi. Hilo ndio jambo la msingi. Aendelee kuhonga, ndio faida. Lakini kwa sababu kama mtu ajui kulipa madeni ya watu, hajui kulipa fedha za watu, tumpongeze. Kwa sababu sasa hivi anajiandaa kuja kuongea uongo. Yaani sasa hivi anajiandaa kuja kuongea uongo kuhusiana na wale watu walivyoondoka, timu yake. Lazima azungumze na haipiti huu mwezi kuishi. Atazungumzia kuhusu walivyoondoka kina Kill Chidi hivi wa kina nani kina, atazungumza tu, na hilo lengo ni kupaka matope uongo, kusingizia watu. Atafikiri watu watakaa kimya. Sasa watu ndio wataamka sasa kuja kuongea ukweli. Hapo ndio atakimbia.
Okay.
Kwa sababu watu wengi wamemstai ile. Tumlindie heshima yake, tumwache kwanza, tusizungumze kwanza. Lakini akizidi talila za uongo, watu watakuja kunyosha maelezo. Unalalamika nini sasa? Alafu wewe sio wa kwanza kuonga, hata sisi tushaonga sana.
Kuongea ukweli ni kulalamika.
Mwanaume ukionga hautaki kuongea kwa sababu wanaume wanaonga kila siku. Sio wewe ndio mtu wa kwanza kuhonga. Yaani mwanaume kuonga ni jambo la kawaida, kila siku tunaonga.
Yeye hakuhonga, aliwekeza pesa kwenye mahusiano.
Hakuwekeza pesa kwenye mahusiano yapi? Mahusiano yapi ya kuwekeza pesa?
Kwa Kajala aliweka bango Kinondoni pale, na pia alikuwepo kwenye mahusiano na Buriana.
Wakati wanaingia kwenye 6 kwa 6 kitandani, sisi tulikuwepo. Asituletee makelele bana. Yeye afanye mziki mzuri, aimbe vizuri, akumbuke kulipa madeni ya watu pia. Ndio kitu ambacho ndio matokeo sasa ndio mimi mnamwambia akumbuke kulipa madeni ya watu na afanye mziki vizuri, basi hakuna kingine.
Anasema kwamba kuna kipindi alidhani labda bahati yake haipo Tanzania ama riziki yake haiko Tanzania, akaamua kwenda kwenye mataifa jirani, lakini wapi?
Huo ni uroho. Huo ni uroho, uridhiki na kile ambacho unachokipata na unachokiona kwenye matumizi yako. Acha uroho. Binadamu wote ni sawa. Utahangaika sana, yaani utabadilisha mashuka sana, lakini shuka ni moja tu ambalo sasa litakufunika vizuri na ulale usingizi nyororo.
Kwani tuulize, Sara alimkosea nini? Kwa nini wabongo hamjui kuuliza maswali yenye msingi? Anazungumzia nilikosea, nilikosea. Aya, Sara ni Mtanzania? Aya, Sara alikosea nini? Mwanadada wa watu mzuri, mzungu, mweupe, shepu nzuri, mtoto ana sura nini, na ni mke wake kabisa, alikuwa mke wa ndoa. Alimkosea nini? Si niye mwenyewe tamaa zake. Kwa aachane na mambo ya tamaa, aridhike na kile ambacho Allah kamjalia. Acha tamaa Nyadundo, ridhika na kile ambacho Allah kakujalia. Akikupa mtu ujue huo ni uwezo Allah kakujalia. Acha tamaa, punguza tamaa, punguza pupa. Una tamaa sana Nyadundo, na hizo tamaa ndizo zitakusababishia matatizo, na kale kaulimbukeni kale katakuletea matatizo makubwa sana. Relax. Ukifanya kazi na watu walipe fedha zao, fanya kazi na watu walipe fedha zao, ishi na watu walipe fedha zao, kaa na watu kwenye mzunguko wako walipe fedha. Usijiangalie wewe, watu wengine wanateketea. Kwa hiyo I make sense. Wewe utawaongopea sana watu na watu wanapenda uongo wako. Yaani nilichogundua Watanzania wengi wanapenda uongo wako sababu ni muongo sana afu mwigizaji. Endelea kuwadanganya bro.